Banyi buliro bubi noko. Abasoleli murure lwanyiko. Abatumba murure lwanyiko. Ulirako. Soleli ulirako. Abana besitoko ulirako. Abasoleli ulirako. Soleli kweza mkwezi.
Haya, haya, asante sana vijana hapo, asante sana. Haya, haya, asanteni sana, asante, asante. Sasa mimi nashukuru vijana kwa kuleta earthquake kidogo. Mirembe, mirembe mno, mirembe je Christmas, mirembe je utamaduni, mbe baramu, kubehala. Asante sana. Migori hoye! Watu wa Migori hoye! Watu wa Vihiga hoye! Watu wa Kakamega hoye! Wakenya wote hoye! Na Bungoma hoye! Nimeona Kericho hapa hoye! Nimeona Nandi hapa, rafiki yangu Nyundo na timu yake hoye! Asanteni sana. Na wazee wetu ambao wametusimamia siku ya leo, chairman na timu yake ya utamaduni hoye! Asante sana. Hiyo ilikuwa kile wanaita recognition ya wale ambao wametuhusisha tuwe hapa siku ya leo, tukiwa na gavana wetu Ottichilo, tukiwa na wajumbe wetu MCAs na viongozi wa tabaka mbalimbali. Mimi nitaongea kwa kifupi sana kwa sababu leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 43 tangu wale waliona mbele wakasema tuwe na siku tunatenga kando ya kitamaduni walipoanzisha ile sherehe hapa. Wengi wao leo hawako na sisi, wengi wametuacha, lakini kuna wachache bado wako na sisi, wengine wako hapa na wengine wako taifa lakini hawajafika hapa, kama mzee wetu Bwana Henry Chakava, kuna wakina Steven Mwenesi, kuna Bwana Mbeva, nimeona Kasasi hapa, kuna wengi sana ambao bado wako lakini hawako na sisi sasa, lakini walikuwa waanzilishi wa kuhakikisha kwamba utamaduni wetu unaendelea. Kwa hivyo mimi nataka tu niwe na ombi moja kwa mwenyekiti wetu. Tukisherekea hapa tunasema asante, lakini vile Gavana Ottichilo amesema ni vizuri sasa tukienda mbele tuanze kuangalia kwamba tutafanya namna gani, kwa sababu katika taifa letu sasa asilimia 60, yani 60% of the population of Kenya ni watu ambao wana miaka 30 na kushuka chini. Yani the majority of the people today are young people. Kwa hivyo mimi nataka hawa wazee na viongozi wote ambao wako hapa na pia county government yetu tujiulize transition, kusonga kutoka kwa kile kikao na kuingia kwa hawa vijana. Mimi nataka chairman, mwaka ujao tukija tuone kwamba hii kamati ambayo ni yako, we want to see 50% of that kamati iwe young people Between 30 and below. Tunaelewana kabisa? Hatuwezi kuendelea na kusema ni culture, lakini wakati wazee wanasimama pale, nimeona ni wazee peke yao na sijaona wewe ukipeana baton kwa nani? Umepeana hiyo kijiti kwa nani? Tunataka culture ianze, hawa vijana nao waanze kuendesha, kwa sababu you must hand over to them. Tulikuwa Lamu na gavana wetu amegusia. Tulipokuwa Lamu, mimi nilienda kwa utamaduni wa Lamu. Gavana Ottichilo amegusia, na pia kuna utamaduni wa kule Turkana. Culture yetu hii is recognized by UNESCO. Na hata katiba yetu ikabadilishwa ikasema 26th shall be the cultural day badala ya Boxing Day. Nilipoenda Lamu, kamati ya Lamu imejumuisha vijana because we want to attract these young people. Wanafanya competition ya uvuvi. Vijana wanaenda na mashua kule baharini kufanya uvuvi. Wanatoka huko, na mimi nilijionea samaki moja kilo 90, samaki moja. Hawa vijana wametoa kule kwa competition ya uvuvi. Tuliona kuna competition ya punda kukimbia. Kuna competition ya aina mbalimbali. Mimi naahidi kwamba nataka tukija culture ya 2023 tuwe tumeona competition ya vijana kuendesha baiskeli, tuwapatie bodaboda kama zawadi. Tunataka tuone competition ya vijana kwa utamaduni, tuone nani ni chief wrestler, mundu wiminyika, tumuone hapa, tumpatie nafasi, tumpatie zawadi. Tunataka tuone wasichana wetu wakiwa na competition hapa, tuwapatie zawadi, kama ni hiyo machine ama nini ya kufanya biashara, ili we connect with the young people with the culture. Hatuwezi kuwa tunaendelea tu kama kawaida vile tumeendelea miaka hizi zote. Kwa hivyo, that is the challenge we want to put across so that we now have a culture that is truly for these young people and not a culture that is just for the elderly people. Tunaelewana kabisa? Kube hala. Kukuibange, no? Basakuru bitaba kubiki hala, no? Babikimu bangelle, no? Bas, sasa muhiga musha, inzi mbenze bibigibigi, gavana ahenze kindi, wajumbe babahenze bihanwa, kurete bandu bakore, barwane yakari nizijirichi, kubahe bihanwa, culture ibambuke. Kuhulizane. Jambo la pili, kuhamba ubugwi. Sigabe ndio? Kuhamba ubugwi, kuri basakuru bakambola, establishing a home, establishing a new settlement. Kwenda pahali unaanza. Vile ndugu zetu walienda Rift Valley, wengine wakaenda Migori. Sasa tumeona wengine wameenda Tana River, wengine wako Taita, wengine wako Kwale, eh? Wengine wako Kigumba kule Uganda. Sasa, na walikuwa wanaenda kwa sababu ya mambo kadhaa, labda ukosefu wa ardhi, labda shida ya ugonjwa, saa zingine walikuwa wanahamishwa kwa sababu ya vita na kadhalika. Alafu wakaenda wakakaa kule and they settled. Na ukienda kule, tunajua mnaenda, labda unakaa kwa pahali kuna watu wengine, you assimilate, mnakaa na hawa, mnajifunza kidogo mila yao, Lakini pia mnadumisha mila yenu. Hivyo ndio taifa linajengwa. Lakini pia kwa kisiasa, hata kwa kisiasa, Mheshimiwa Goi alitaja mambo ya biashara, lakini pia kwa kisiasa, hii kitu ambayo inaitwa coalition building ama kuungana na wengine kujenga coalition, hata hiyo ni kuhamba bugwi kisiasa. Si namna hiyo? Mnashikana kisiasa na wenzenu, alafu mnaanza makao mapya. Kwa hivyo sisi tuliunda coalition. Didmus ametaja, mimi na Wetangula na Mheshimiwa Rais William Ruto tukaunda coalition kuhamba bugwi bwi siasa, kuromba coalition. Sasa kuna makao, na makao hayo ni ya Kenya Kwanza, ni serikali ya William Ruto. Lakini tunasema pahali tumeenda, hatutaki tuache ndugu zetu na dada zetu nyuma. Tunataka pia tushikane hata na wale ambao walikuwa na nia ama na mawazo tofauti. Tujiunde pamoja, tufanye kazi pamoja, tuwe kitu kimoja. Na ndio kwa sababu nimesimama hapa kuthibitisha, nilitoka nyumbani nikaingia kwa ofisi ya gavana, nikamwambia Ottichilo, mambo yale yamekwisha, sasa tushikane, tufanye kazi pamoja, serikali ni moja na kaunti yetu ni moja, tuende mbele bila kurudi nyuma. Kuulizana kabisa, tujenge taifa, tushikane. Kuna mambo mengi ambayo tunataka yatendeke. Mabarabara bado hazijakamilika, mashule ndio zile, hospitali bado hakuna madaktari wa kutosha na madawa. Hatutaweza kukamilisha hiyo kazi ikiwa tutazidi kutengana. Hatutamaliza. Na hivi wewe ndugu yangu, dada yangu, sasa hata ukipiga kelele, hata ukipiga kelele Ottichilo, hata ukipiga kelele Musalia, my friend, for the next 5 years, katiba imesema tuko. Si namna hiyo? Kwa hivyo tusipoteze wakati tukifuata yale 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 yalikuwa pale. Now it is time to move forward. Na mimi nataka watu wa Vihiga, let us move together. Let us move together. Kwa sababu ukweli wa mambo, ukweli wa mambo, baada ya uchaguzi serikali imeundwa na hiyo serikali itakuwa pale. So what we need to do is to figure out how to benefit and maximize our benefits from that government that is there. How do we maximize our benefits from the government of William Samoei Ruto? Mumbula, how do we maximize? Kwa sababu wewe, singetaka kusema haya, lakini ukweli wa mambo, si Ruto alishinda watu wakiwa na deep state, wakiwa na system. Eh? Na yeye alikuwa nje, na sisi tukakuwa nje, tukaleta hiyo earthquake, tukashikana, tukashinda system, tukashinda deep state. Sasa hiyo deep state iko mikononi mwetu, hiyo system iko mikononi mwetu. Sasa nyinyi mnatafuta nini? Si namna hiyo? Ukweli usemwe. Yeah? So we must now move forward. We must now move forward. Namna gani zietu? Kutange kuhenza wikibara kiziza.
Na kibara karunuki ni serikali ya kuhama. Si namna hiyo? So we should not deceive ourselves that we go backwards again. We must now move forward. And I want you to move forward with me. I want you to move forward with me. I want you to move forward with us. Kwa sababu wanasema nguvu yetu kwa serikali hii will be as strong as you want it to be. If you want us to be weak in Ruto's government, then you know what that would mean. If you want us to be strong in Ruto's government, then you must stand with us fully in his government. Haiwezi kuwa nusu nusu. Leo nimesimama hapa, mumeona PS wa universities, Madam Inyangala yuko hapa. Tukisimama hapa, tutazidi kutafuta wengine. Mumeona Wamatsi ambaye sasa anashikilia Utalii College, kijana kutoka Mumias. Mumeona tukisimama hapa, commandant mkubwa wa police training yote katika Kenya anatoka hapa Eregi. Shioso ni mzaliwa wa hapa Eregi. Yule ambaye sasa ni Commissioner of Police ambaye anaitwa Koome ametoka kukuwa Commandant of Police of Training College, amechaguliwa kuwa Commissioner of, I mean, Inspector General Koome. Na yule ameenda pale ni mmoja wenu, mzaliwa wenu kutoka hapa Eregi. Wewe enda kwa vitabu ya historia ya Kenya hii, jiulize, when was the last time mtu kutoka eneo hii alikuwa commandant wa Police Training College? Go into the history and find out. Tunasema hivyo because there is a change. And the change is a process. Itakuja, itakuja. Na tunataka watu wetu wawe na biashara. Tunataka Kenya ibadilike. Tuunde sheria, mambo yawe mazuri katika taifa letu. Tuanze kupunguza shida za vijana wetu kukosa kazi. Na hata hii Hustler Fund ambayo imezungumziwa, statistics sasa zinaonyesha over 12 billion shillings has been borrowed. Over 12 billion. And Kenyans who have accessed the Hustler Fund have repaid over 4 billion shillings. Yaani wanachukua, inakuwa revolving. Wewe unataka biashara. Wewe unataka kazi. This is an opportunity kwa riba ambayo ni nzuri. Tumia. Na ikiwa tunataka tujenge taifa letu, tunataka tujenge biashara zetu, we have to also to learn how to borrow and to repay. We cannot grow a nation ikiwa tunakopa pesa alafu tunasema hatutalipa. Kwa sababu kuna nchi saa hii, sitaki kutaja majina kwa sababu wengine ni marafiki wetu and they have diplomatic missions here. Lakini kuna mataifa ambayo sasa madeni yamewakumba, wameshindwa kulipa madeni. Sisi kwa serikali ya Kenya Kwanza tunataka tuwe taifa that will honor its obligations. We must be a nation that honors its obligations. Ukikopa, unalipa. And we want also to create a citizenry, citizens who also honor their obligations. When citizens are disciplined and they honor their obligations, then the country is going to be disciplined and it will honor its obligations. We must start with ourselves. Na hapo ndio mimi nasimama hapa nikisema Kugende hala, kugumirane mikono. Mumbula kabisa, mumbula. Na nataka muambie wale ambao walikuwa na wasiwasi ati labda kwa sababu walionekana wakisema mambo mabaya kuhusu Mudavadi, ama mambo mabaya kuhusu Ottichilo, ama mambo mabaya kuhusu Kagesi, mimi nawaambia mubabole ndi kunyi sukubeye bandu burutima dawe. Kube tayari kusamihane, kugumira mikono kuzie mbiri. We don't want anybody to be left behind. Si mliona hata yule, hata Atwoli ambaye alikuwa anazungumza mambo ya hatari, si mliona tukishikana na Atwoli? Sasa wewe niambie, wewe ulizungumza kushinda Atwoli? Si wako namna hiyo? Si kuna wengine walizungumza yale mazito mazito, lakini tukasema kwamba sisi tunataka tulete watu wote wapi? Because there's no time left. There's no time. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nasema mlango wetu uko wazi, wacha tushikane, tujenge yale ambayo yanakuja na tuachane na yale ambayo ni ya zamani. That is the message that you should take home today. Na hii utamaduni tunataka tuujenge kabisa, na transition yetu iwe sawa. Nikuhamba bugwi, nikuromba burina. Let us make sure we have a relationship that has value to our community, to our people, to our nation. That is the importance of kuhamba bugwi. Nola habundu hagwa dangarare, kibara chayuma, umanyi uhambayo bugwi? Norahandaho? Orahandaho? Ndeba he. Sabe ninzi ndaza hano ni madiku gandi gara nimbola ndi, oh, kuhambane na banya bitu bagarunduru kuzie imbiri. Bwana, kibara kira chayuma. Mumbula? Mumbula? Ku kibara chayuma, karuno kumbola ndi, kuhenze handi, imbura ibeye. Mumbula kabisa? Mumbula? Barana barina bitu, nabuza sasa, umanye. You know, the growth of our society is also about the interests of the society. Interests zetu kama watu wa Western ni nini? What do we want? We want jobs for our children. We want business. We want investment. Wawekezaji wakuje hapa, kama wale Ottichilo wanatafuta wa mining na nini, tunataka wakuje. Tunataka agriculture yetu inawiri. Tunataka mabarabara zetu zijengwe. Haya yote ndio interests zetu. Tunataka afya iwe bora kwa watu wetu, mahospitali ziwe sawa. Those are our interests. And when you see an opportunity for the community where you can advance these interests, we should not hesitate, but we now embrace that new direction. And the new direction, as I have told you, is the direction of Kenya Kwanza, where William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetang'ula came together nikuhamba ubugwi. Kuhulizane? Na mmeona hawa wanasiasa chipukizi wamekuwa hapa wakinena. Na mimi napongeza Gavana Ottichilo, amesema yake hapa. Na napongeza hata Agoi. Agoi alikuwa amechukua muda mrefu kuita gavana gavana wake, lakini leo amemuita. Hiyo ni dalili ya nini? Maturity of leadership. Si namna hiyo? Sasa wanaonyesha kwamba wakishamaliza hiyo nini, competition, they now move forward. Butima bwakazia hasi kindiki bandu kukorendi. I really commend them. They are showing leadership.
They are all leaders in our community, and we now must build together and work together. Nyasaye abe numunyi, kurozigila, sinambe numunyi muhiga musha dawe. Because President William Ruto amenituma, kwa hivyo nitaondoka kesho nianze safari ya kwenda Brazil, kwa sababu naenda kuwakilisha taifa la Kenya wakati wanaapisha rais mpya wa Brazil anaitwa Lula da Silva. Sasa mimi naenda kuwakilisha nyinyi na kuwakilisha president na kuwakilisha Kenya kwa hiyo sherehe ya kuapisha huyo rais kule Brazil. Lakini nawatakia mwaka mpya mzuri, wenye fanaka, na tuhakikishe kwamba watoto wetu wataenda kwa shule so that we can build our nation and our community. God bless you all. Na mimi naambia Dr. Ottichilo agawe haraka hiyo mkombero iende mbali. Nyasaye abe numunyi.
Asante sana, asante.